Niaba ya wananchi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu ambao una ufadhili na una fedha nyingi kwa ajili ya kutangaza vivutio mbalimbali wa utalii, ikiwemo pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara ili watalii waweze kupita vizuri. Kimsingi huku tuna vivutio vingi vya utalii. Nikianza na Ludewa, kuna Ziwa Nyasa pale lina fukwe nzuri ambazo watu wanaweza kwenda kufanya shughuli za mbio zile, michezo ya kwenye mchanga, lakini vile vile wanaweza kwenda kuogelea na kuvua samaki. Kuna samaki wa mapambo ambao wana soko kubwa sana nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo Ziwa Nyasa lina samaki, akipita kwenye maji anakuwa na mng'ao, anavutia sana. Kwa wale samaki wanahitajika sana nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya mapambo. Kwa hiyo Ziwa Nyasa ni kivutio kikubwa, lakini vile vile kwenye milima ya Livingstone kuna wanyama mbalimbali ambao wengine inasemekana hawapatikani popote pale duniani. Kuna aina ya nyani aligunduliwa hivi karibuni ambaye anaishi huku milima ya Livingstone uelekeo wa Ziwa Nyasa. Ni nyani wa kipekee kabisa na wanapatikana huko tu. Kwa hiyo serikali kupitia mpango huu ikienda kuweka miundombinu ya barabara huku mwambao mwa Ziwa Nyasa kwenye ile milima ya Livingstone, kuna wanyama kule ambao hawapatikani maeneo mengine, lakini vile vile tutawezesha wale samaki wa mapambo kuweza kuvuliwa kule Ziwa Nyasa na kupelekwa maeneo mbalimbali ambapo wanahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Milo kuna msitu pale una wale mbega wana rangi nyeusi na nyeupe, ule msitu wa Sakaranyuma pale kata ya Milo. Kuna kima wengine ambao wanapatikana Zanzibar kule Jozani pale, nimewaona kwa macho yangu. Kwa hiyo mradi huu sasa ni fursa kubwa sana kuweza kuinua mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, ukiwemo mkoa wa Njombe ambao kuna kitulo pale, kuna maporomoko ya maji huko Wanging'ombe, kuna wanyama huko wanapita. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za utalii.
Ni mradi huu tunahitaji kuona unatija. Hizi fedha ambazo serikali inaleta tunatamani, kwa jaribu kupitia bajeti nyuma ya ambayo ipo kwenye mpango mkakati, ni fedha nyingi sana ambazo zinaenda kuwekeza kwenye REGROW. Ombi langu Wizara ya Maliasili na Utalii, tusingetamani kuona fedha hizi zinaishia kwenye mikono ya watu ambao hawainufaishi hii lengo la Mheshimiwa Rais. Fedha hizi na bajeti ambayo anaitenga iende ikafanye kazi ambayo imekusudiwa. Nyanda za Juu Kusini zina vivutio vingi, ndio maana Rais anakuja The Hidden Tanzania. Nadhani katika The Hidden Tanzania Nyanda za Juu Kusini tunaweza tukaongoza kwa sababu tuna vivutio vingi ambavyo vimefichwa. REGROW iibue na ionyeshe vile ambavyo vipo viendane sasa na Mheshimiwa Rais anavyotaka. Kwa hiyo maombi yangu ni makubwa kwamba miundombinu ikiimarishwa, REGROW itafanya kazi vizuri, utalii utakuwa vizuri, ikiwemo ombi la mkoa kuwa na uwanja wa ndege wa Njombe.
Huu uzinduzi wa mkakati wa kutangaza utalii wa Nyanda za Juu Kusini ufanyike ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Hivyo basi, kina mama na wananchi wote mliokuwepo hapa, mtambue kwamba mambo haya mazuri yote mnaona yametendeka mabandani, mawapi na mambo mengine yote yatakayoendelea kutendeka ni kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu oye! Na kwa mambo haya mazuri jamani anayotufanyia Mama Samia Suluhu Hassan, naomba tuendelee kumpambania mama yetu 2025 mkoa wa Njombe isipotee hata kura moja. Mama Samia ametupendelea, Mama Samia anatupenda. Mnakumbuka alituahidi pale kwenye ule mkutano alipofanya ziara, akasema utalii Nyanda za Juu Kusini lazima uwepo na lazima uimarike kama ulivyoimarika maeneo mengine. Mama Samia